Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha iliyoje kumpokea Rais wa Bitha Tanzania, na moja kwa moja kabla ya kuzungumza naye yuko Sheikh Hassan Kabeke, Shekhe wa mkoa wa Mwanza, na yeye pia alitupokea hapa na tukaanza kazi yetu ya hamasa ndani ya jiji hili la Mwanza. Sheikh Kabeke, alhamdulillah, sasa Rais Bitha ametua hapa pamoja na ujumbe maalum kabisa. Nini la kusema na upi wito kwa wakazi wa jiji hili la Mwanza?
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo ni katika ukamilifu wa furaha ambayo ya jambo lililoko mbele yetu linalotarajiwa kufanyika tarehe 16 siku ya Jumamosi katika viwanja vya Nyamagana. Na usiku wa leo jambo limekamilika kwa kumpokea Rais Bitha Sheikh Abdallah Twalib, ambaye kwa hakika nyoyo zetu sasa zimetulia kwamba jambo sasa limekamilika, na nitumie nafasi hii kumkaribisha sana yeye, lakini kukaribisha msafara aliofuatana nao na kumwambia ziko jitihada kubwa zimekwisha fanyika hapa, na matarajio yetu ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele, na matarajio yetu ni mafanikio katika jambo letu.
Naam, mtazamaji, baada ya shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke Alhaj, sasa mbele yangu ni Rais wa Bitha Tanzania Sheikh Abdallah Twalib, naye tumpe nafasi atuambie anajisikiaje kutua hapa Mwanza na tunakwenda kuliona kongamano la namna gani na ujumbe ni upi wa serikali alionao kwa ajili ya Watanzania wote Waislamu juu ya masuala haya ya kusimamia nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu Sheikh Abdallah Twalib.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tumekuja Mwanza na Tanzania ina mikoa mingi, lakini tulisema Mwanza kwanza, Mwanza kwanza. Kwa hivyo tunategemea kwamba Mwanza itakuwa vile vile kwanza, na lengo letu kubwa natumaini ile kuweza kuhamasika na kuweza kujua nini hija, na tunao mashehe ambao ni weledi wa masuala ya hija ambao tunaamini kwamba wataweza kutoa maelezo mazuri na wanaweza wakaja wakawaeleza watu namna gani ya hija. Matumaini yangu, na hilo sina shaka, pengine mwaka huu au mwakani tunaweza tukatoa Mwanza tu ndege tano zikatoka Mwanza zinakwenda.
Naam.
Kwa nini lisiwe?
Naam.
Nitatoa mfano mdogo tu, tutizame watu wa kisiwa cha Pemba, ni kidogo sana, lakini wanatoa ndege zisizopungua mbili. Sasa kwa nini Mwanza zisitoke ndege tano na kwenda ziada? Na natumai kwa nini ya serikali pakiwa pana mahujaji wa kutosha, natumai watatoka Mwanza. Utaratibu Mwanza ni uwanja mkubwa na unaweza ukafanya hizo facility ukatoa watu wakaenda zao moja kwa moja kwa Saudia. Na kwa hivyo na wanasihi Waislamu na tunawaomba Waislamu na wananchi wote wahudhurie kwa wingi ili kuja kusikiliza nini kilichokuwepo, na wote tunaamini kwamba watafurahia kongamano hilo. Asante sana.
Asante sana Rais Bitha, na ujumbe huo ni wa kwetu sote, lakini pengine swali langu la mwisho ni upi wito kwa taasisi zinazosimamia sasa kukusanya watu mbalimbali, wao wana majukumu gani juu ya jambo hilo, ukiachia kwamba Mwanza tunakwenda kufanya jambo la kitaifa, lakini taasisi binafsi majukumu yao ni yepi hasa? Karibu.
Sisi kwa ujumla kwa nini yetu tumekuja kama ni ofisi kuu ya shughuli za hija, tumekuja kutangaza ibada ya hija, na imekuwa pengine taasisi nyingi zimekuwa zinakuja kwa sababu zipo taasisi na taasisi zetu za Tanzania bara zipo za Zanzibar, ambazo kwa ujumla wake kwamba haji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana nafasi ya kusafiri katika taasisi yoyote ambayo pengine anayo. Anaweza akakiongozi katika taasisi yoyote kokote iliko, kwa sababu yote tukisafiri tunasafiri kama ni Tanzania moja. Kwa hivyo sisi tumekuja, lakini vile vile tunaamini kwamba baadaye taasisi mbalimbali zinaweza zikapita zaidi katika misikiti, zikapita zaidi katika maeneo mbalimbali ili kuja kuzidi kuhamasisha, na kwa wale ambao pengine kutoa taarifa kwa wale ambao watakuwa wana hamu, atapenda taasisi gani, kwa sababu sisi hatutozungumza suala la taasisi, lakini taasisi zinatakikana hizo kuja kutekeleza wajibu wake, kwa sababu ni kuwaeleza huduma gani wanazo Na ni mtu yeye mwenyewe anakuja kuamua ni taasisi gani ambayo anayoifuatilia.
Asante sana Rais Bitha na karibu Mwanza. Huyo ni Rais Bitha Sheikh Abdallah Twalib, lakini ninaye mwalimu wangu kipenzi Sheikh Othman Khamis na kipenzi cha wengi pia, naye ni mmoja kati ya mashekhe ambao wallahi tumepata bahati kubwa ya kuwa naye hapa jiji la Mwanza. Sheikh Othman Hamisi, hii ni mara ya ngapi kufika ndani ya jiji hili la Mwanza? Karibu.
Wacha mbali kuwa mara ngapi nimewahi kuishi hasa hapa Mwanza.
Allahu akbar, kheri kubwa. Karibu Mwanza kwa mara nyingine tena.
Asante.
Nini tutazamie tarehe 16 kutoka kwako na wito wako kwa wakazi wa Mwanza na viunga vyake kwenye kongamano hili la hija? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ba'd. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kufika hapa Mwanza kwa usalama na kwa uchungaji wake. Sasa baada ya kufika salama, tunamuomba atufanikishie yale malengo tulodhamiria. Litarajiwalo ni kwamba sisi tumekuja kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ambayo amemtaka kila Muislamu takriban aitekeleze, nayo ni amri ya kutangaza hija. Allah katutaka kwenye sura namba 22 aya ya 27 tutangaze hija. Kwa hiyo sisi tumekuja huku na tutakwenda kwingine kwa shughuli hiyo, kutangaza ibada ya hija kwa lengo la kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio lilitarajiwe siku ya kongamano. Ugeni huu hasa umekuja kwa lengo hilo la kutekeleza amri yake Mwenyezi Mungu. Wito wangu kwa watu wa Mwanza na kote tutakakopita, waungane na sisi kwenye kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi tutawafikishia ujumbe na wao waungane na sisi kuupokea ule ujumbe, bali si kuupokea tu, sasa na kuufanyia kazi, ili hatimaye lengo la misafara na kongamano liweze kutimia. Tanzania inawiri ije juu kupata mahujaji wengi karibu kutoka nchi zote za Afrika ya Mashariki. Kwenye mambo ya kheri kama haya tumetakiwa tushindane na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, tushindane kwenye kheri. Tunajaribu kutengeneza mipango ya ushindani huo ili sisi kidunia na kiakhera basi tuwe mbele. Tumewatangulia wenzetu kutekeleza jambo kama hili. Watu wa Mwanza wajitokeze kwa tofauti ya umri wao, kada zao, jinsia zao, elimu zao. Sisi pengine ni wanafunzi wao tu, lakini waje kutusikiliza namna tunavyotekeleza amri ya Mungu juu ya utekelezaji wa ibada ya hija, na baada ya hapo vifuate vitendo. Zaidi ni vitendo kuliko kusema. Na Mtume alifaulu kwa sababu walomsikiliza walitenda, hawakumsikiliza wakamwachia mwenyewe. Wallahu waliyu tawfiq.
Shukran sana Sheikh Othman.
Asante.
Shukran, asante.
Shakirina, asante.
Asante na vile vile ni naye hapa mzazi wangu mwingine na atufahamishe kwanza, hongera kwa safari ya ujio huu hapa katika jiji la Mwanza, na tufahamishe sasa Mwanza tunakwenda kusikia nini kutoka kwako, na huko utokako wana hamu ya kusikia nini vile vile kutoka kwako.
Asante.
Karibu.
Na bismillahir rahmanir rahim. Kama walivyotangulia wenzangu kusema kwamba tumeazimia katika maazimio ambayo tumeweka baada ya kuona kuna mapungufu makubwa katika utekelezaji huu wa ibada ya hija, tumeamua tuwazungukie Waislamu wenzetu, tuwazunguke mikoa mbalimbali, na bahati nzuri tumeanza na mkoa wa Mwanza. Lengo letu kama walivyotangulia wenzangu kusema ni kuwahamasisha Waislamu wenzetu ambao tuna hakika wapo wengi sana wenye uwezo, lakini kwa kutochukua hima ya kujielekeza katika kulifanya jambo hili, basi kila mtu anaona labda ni jambo la kutekelezwa sehemu ya mwisho ya umri, na hili ni kosa kubwa, kwa sababu sote tunashuhudia tuna Waislamu wenzetu wengi wenye uwezo tunawashindikiza, na bado amri hii hawajaitekeleza. Wanarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wameangusha nguzo katika nguzo tano za Uislamu.
Naam. Sheikh Swedi Ali Swedi, pengine kwa umri uliokuwa nao bila shaka umekwisha wahi kushuhudia vijana wengi wakifanya biashara lakini hawaitilii maanani ibada hii ya hija au umra. Wito wako ni upi?
Wito kwa vijana hasa ambao wanamiliki, kwa sababu kuwa na uwezo ni jambo ambalo mtu ana siri yake na Mola wake. Mwenyezi Mungu anajua, hafichiwi na kitu, hafichiwi na kitu. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo, na nina hakika watu wenye uwezo wapo wengi, kwa sababu tunaishi katika jamii, tunaonana.
Wito wangu tuwe pamoja, wahudhurie katika kongamano hili, na hata wasiokuwa na uwezo, pengine yawezekana mtu akawa anajihisi hana uwezo, lakini kongamano hili pia litajadili mbinu mbalimbali ambazo wenzetu wanazitumia katika kutengeneza uwezo.
Asante.
Kwa hiyo kongamano litawanufaisha Waislamu wenye uwezo wa kwenda hija na wasiokuwa na uwezo wa kwenda hija. Lakini mwisho wa yote, kama wewe utakuwa ni msikilizaji mzuri, utapata nafasi na wewe ya kulifikisha jambo hilo kwa mwingine ambaye pengine hakuhudhuria katika kongamano hili. Na tusahau katika Uislamu kwamba addalu ala alkhairi kafaili, mtu atakayelisimamia jambo la kheri mpaka likatekelezeka, na yeye anapata fungu lake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hiyo ndio wito wetu kwamba tuhudhurie kwa wingi, tuoneshe kulikubali jambo hili na utayari wetu katika kubadilika.
Utayari. Asante.
Asante.
Shukrani. Ni Sheikh Swedi Ali Swedi, mmoja kati ya wajumbe na vile vile anatoka katika ile orodha ya maimamu muhimu pale Zanzibar. Ujumbe huu umeongozwa na Rais Bitha Abdallah Talib, Allah muhifadhi, pamoja naye Sheikh Ali Adam, Sheikh Othman Hamisi kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Hamis Tembo nikiripoti kutoka hapa uwanja wa ndege jijini Mwanza. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.